Shati yako nyingine, nikimaliza kufungwa na shati yangu kama vile sijafungwa. Nikifika nyumbani naanza kushakilio, naanza kulia chozi bwika bwika, naanza kulalamika. Viongozi, sisi mashabiki wa Simba tumegawanyika. Huu Frensa huu ndio unaleta matabaka. Kuna timu Mo, kuna timu Mangungu, kuna timu Taigeni, nani tu, timu Magori. Kwa huu Frensa wetu huu ndio unatufanya sisi, yani uchawa mwingi, hatuzungumzi ukweli. Wale ambao wanajifanya wao Mo ndio watu wao, wamwambie basi bosi ukweli, tunakutaka wewe urudi, kama unataka Mo arudi. Mo abaki kwenye timu, atusajilie watu. Mo anasema anaibiwa, aingie mwenyewe sokoni, si ndio? Yes, anasema anaibiwa, aende akasajili mwenyewe. Na Mo ataibiwa sana kwa sababu ya ujinga wake na upumbavu, kwa sababu mwenyewe hajatuliza kichwa chake chini. Wale wamekuja pale kuchota hela, ndio maana nataka Magori anataka kurudi, akitoka Magori Tregea anataka kurudi. Wameona sehemu ya kuchota hela, sehemu ya faji ya kuchota hela, arudi mwenyewe kama anataka usajili bora.
Tunda, nini kifanyike ili mradi Simba irejee katika makali yake kama mara kwanza?
Yaani nataka Simba ifanyike kama kweli Mo Dewji anaipenda Simba Sport Club, kama kweli Mo anaipenda Simba Sport Club, arudi kwa kama zamani, kwa awe mwekezi, arudi pale akae kwenye kiti chake, awe arudi akae kwenye kiti chake, asajili yeye. Tunamtaka Barbara arudi kuwa CEO wa board, arudi kuwa CEO wa Simba Sport Club. Huyu Zubeda mimi simuelewi, aendelee kuchomekea nje kama mwanafunzi. Zubeda hatumuelewi. Nataka niuze mashabiki wa Simba, CEO Zubeda mnamuelewa? Sio kama anamsema vibaya. Bodi ya kurugenzi ya Simba mnaielewa anachokifanya? Unakuta bodi ya kurugenzi Mangungu kwenye gari yake wamejazana katika gari watu watano kwenye gari moja. Tunataka kwenye bodi ya kurugenzi wa Simba watu wenye fedha, jeuri ya fedha. Ndio maana unakuta Yanga wamejaa mawaziri, wamejaa wabunge kwenye mambo yao ya mpira. Umenielewa? Sisi kwetu gari moja la Mangungu watajaa watu watatu. Bodi ya eti iko ile ni bodi ya kurugenzi ya Simba. Wamekuja kupena lift pale kuja kufanya kazi. Eh? Au usicheke. Wamekuja kupena lift kuja kufanya kazi. Wakitoka uwanjani wamepakizana, wakirudi nyumbani wamepakizana. Afu unaambiwa hiyo ni bodi ya Simba. Kuna bodi pale kweli? Eh? Hiyo bodi kikundi cha wahuni kinafanya kazi pale.
Shukrani sana Tunda. Tunda, shabiki kinakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya beti yake kufeli bwana. Tunda, uko vizuri?
Niko poa, niambie.
Safi, uko sawa sawa?
Niko fiti.
Heri.
Heri kabisa.
Naona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinajiandaa kuelekea kule Kagera kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara tu. Bukoba. Ndio Kagera.
Ya, kikosi kinaelekea mkoani Kagera na kinaanza safari kesho, Mungu akijalia inshallah, lakini kila laheri katika mafanikio yao. Ili ni dabi na dabi imeshapita na kufungwa kupo. Kwa mashabiki wa Simba, ni kilichobaki ni kuiombea tu timu yetu ikafanye vizuri kwenye ligi kuu ya NBC, yani ikafungue ukurasa wake upya wa kushinda. Yeah.
Namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako kwa hivi sasa Tunda, hali imerejea?
Kwa kifupi tu kwamba yani sio kama hali imerejea, yani hata wenyewe viongozi wanaona jinsi mashabiki tulivyo, mashabiki tumechafukwa, yani tumechafukwa mioyo na tumechafukwa akili. Kwa sababu ni kwambie gani, mashabiki nani, viongozi wa Simba kuna sehemu wanatukosea. Yani haijalishi kwamba ni kiongozi gani amefanya makosa gani, lakini wote tutawajumuisha kwa pamoja, kwa sababu hawapendi kuvaa viatu vyetu. Angalia mechi ya Kagera Sugar ambapo mnyama Simba anaenda kutupa karata yake tarehe 16. Mashabiki kama sisi ambao tumeshazoea kusafiri na timu, leo tuko hapa Dar es Salaam. Kwa sababu unajua yale matokeo ya tarehe 12 hayajaturidhisha. Sasa hatuwezi kujua kwamba ni wachezaji wenyewe ni mabovu, hatuwezi kujua ni kocha mwenyewe labda kuna yani si upangaji wake wachezaji uwanjani yani hii hali inayoendelea kwa viongozi wa Simba inapelekea mpaka hata wachezaji wenyewe wasionyeshe morali kwenye uwanja. Mimi nataka nikuulize tu ndugu mwandishi, Simba hata ikicheza, hata kama imekosa ubingwa, hata kama Simba imecheza, ulishamuona kiongozi wa yote wa Simba anaingia kwenye vyumba vya wachezaji anaenda kutoa morali kuongea na wachezaji? Ulishakuona? Hebu niambie ni kiongozi gani ulimuona wewe, hata kama Simba imefungwa imepoteza mechi, ulishamuona ni Maguru, ulishamuona ni Mangungu, ulishamuona ni nani? Tuambie kiongozi yoyote alienda akaipa Simba morali kusema jamani, leo tumekosea hapa, lakini mechi inayofuata tufanyeje? Tufanye mazuri.
Kwani viongozi hawafanyi hivyo?
Mimi sijawahi kuwaona.
tofauti na viongozi wengine nawaona.
Unataka uone kwenye kamera.
Nataka tuone. So vinatolewa vinazungumzwa, maana kamera ya Simba iko wapi? Maana kuweka Simba TV ni tuone kinachojiri. Sio maana yake? Tuone kinachojiri kwa sababu sisi ni mashabiki. Lakini viongozi hata timu ifungwe hawana habari. Ndio kwanza baada ya mechi ya juzi nasikia ndio viongozi kwanza walienda, mwenye kupiga vitu vyake alipiga. Yaani mwenye kunywa alikunywa, lakini bado hawakurudi nyuma kusema jamani, sisi mashabiki wa Simba na wanachama tumeteleza hapa. Lakini viongozi wetu wanaenda kimazoea. Sio, umenielewa? Kimazoea. Hata Simba ikosee vipi, viongozi hawawezi kuja kusema hapa jamani, sisi tulikosea leo, lakini usajili huu tumekosea, usajili unafaa tufanye vizuri. Jamani, leo tumeteleza hapa mashabiki wetu, lakini kesho ule ukuta tutaisimamisha, ule ufa tutauziba, utakuwa imara. Lakini tumekosa ubingwa mara 5 mfululizo. Hakuna kiongozi yoyote alitoka kaongea na mashabiki wa Simba. Hakuna kiongozi yoyote alikuja kusema jamani, leo tumeteleza. Niambieni kiongozi gani kwenye Simba alitoka kaongea na mashabiki wa Simba? Hata huyu, hata le, hamna hata mmoja. Ni kwamba nyie mkiwaita kuwahoji maswali ndio kwanza wanawajibu pumba. Yaani viongozi wetu wanatukosea, wanatukosea, hawavai viatu vya mashabiki.
Tunda, imebakia siku moja dirisha kubwa la usajili liende likafungwe. Hivi sasa tetesi zimekuwa ni nyingi, vikao vimekuwa ni vingi. Inasemekana Aura ofa imekuja wa.
Aura ofa imekuja, sio mara ya kwanza, sio mara pili. Sasa kama utamtoa Aura utamleta nani? Kama utamtoa Aura, shida ya viongozi wa Simba ni wabaili. Viongozi wa Simba kwenye, yani ni wabaili. Sasa sijui ni Mo mwenyewe hatoi pesa, kamati ya usajili inafanya usajili mbovu, mimi sielewi. Faisali toka tumemba Faisali mama. Huyo Faisali mashabiki wa Simba katoka kwenye mioyo yetu. Faisali mara unamkuta mara jana nimesikia kwenye mazoezi, nimeona kwenye picha. Jamani, Faisali huyu aliyopiga picha, huyu aliyosaini mkataba wa Simba, leo tena yuko Arusha kwenye mazoezi. Mama nimeshtuka, unajua utumbo wote umecheza. Utumbo umenicheza.
Ulikuwa unahisi Fei ataenda Simba?
Tunataka tuwaambie viongozi wa Simba wakitaka hii homa joto la mashabiki wa ishuke, tuende viwanjani tukaisapoti timu yetu, basi watuletee kile ambacho Simba tunakitaka. Mashabiki wa Simba wanamtaka Feisal Salum Feitoto, na dirisha la usajili linatamatika leo saa 6 kamili. Leo saa 6 kila kitu kinafungwa. Sasa kama ndio kikosi ndio kile kile, lakini badala ya tarehe 12 mechi ilivyomalizika, Steven Barker aliwafuata kina Magori akawaambia nataka namba 9, nataka namba 6. Sio, umenielewa? Nataka namba 6 na nataka namba 9. Steven Barker baada ya mechi kumalizika, kikao kilikaliwa kizito. Baada ya mechi kumalizika, kikao kilikaliwa kizito, akasema nataka namba 9.